Wanaishi na watumishi wengine wa umma katika mazingira ya kawaida. Baada ya tukio la Lissu, maana compound ambayo mwenyekiti Mbowe tukio hili limetokea sio mbali sana na compound ambayo Mheshimiwa Lissu alikuwa akiishi, tofauti tu ni aina ya viongozi wanaokaa katika compound hizo. Baada ya tukio la Lissu, serikali na bunge wangekuwa wamehakikisha usalama wa mazingira ambayo viongozi wanakaa, kwa maana ya CCTV cameras na mifumo mingine ya kuhakikisha kunakuwa na ulinzi wa kutosha katika maeneo ambayo viongozi wanakaa. Kwa hiyo hili la kwamba Dodoma ni salama au sio salama kwa wapinzani, sisi tunaendelea kutafakari, tutaitolea kauli, lakini katika hatua ya sasa spika wa bunge na serikali waeleze Watanzania ni kwa vipi matukio ya namna hii yanatokea Dodoma na yanatokea kwa wabunge wa upinzani na viongozi waandamizi wa chama cha Chadema. Kuna swali limeulizwa juu ya mwenyekiti Mbowe alikuwa na nani wakati tukio hili linatokea. Nisingependa kuingia kwa undani sana kwenye hili kwa sababu kuna taarifa za ziada ambazo tunazifuatilia ambazo si vyema nikaeleza kila aliyekuwepo kwenye eneo la tukio. Lakini ninachoweza kusema mbele ya vyombo vya habari ni kwamba mwenyekiti Freeman Mbowe hakuwa peke yake wakati tukio hili linatokea. Kwa hiyo nisingependa kuingia kiundani wa alikuwa na nani na aliyekuwa naye ameona nini, kwa sababu ambazo kama nilivyosema tutakuja kuwaeleza taarifa za ziada, na sisi tunaendelea na ufuatiliaji kwa upande wetu kutokana na taarifa ambazo tumezikusanya mpaka hivi sasa. Lakini mwenyekiti Mbowe hakuwa peke yake kwenye eneo la tukio lilipotokea, na katika wakati mwafaka tutakwenda kwenye hizi details za ziada. Juu ya swali kuhusiana na afya yake na hali yake, waliomshambulia mwenyekiti Mbowe kuna maneno walikuwa wanayatamka zaidi ya haya niliyoyasema. Walikuwa wanasema kwamba hatudhamirii kukuua. Hao waliokuwa wanamshambulia walikuwa wanatamka hayo maneno. Lakini pamoja na kutamka maneno hayo, walikuwa na silaha ambazo hawakuzitumia. Walimshambulia maeneo mbalimbali ya mwili. Katika hatua ya sasa, eneo lililoathirika zaidi ni mguu wake wa kulia, lakini kwa sababu ameshambuliwa maeneo mbalimbali ya mwili, bado uchunguzi unaendelea kujua kiwango cha madhara ambayo ameyapata. Na kwa mazingira hayo yao ya uchunguzi na mahitaji ya kiuchunguzi, ndio maana chama kimeona ni vyema aletwe jijini Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu zaidi na uchunguzi zaidi. Sasa madaktari wakishafanya uchunguzi wa kina na kueleza madhara ambayo ameyapata mpaka hivi sasa, sisi kama chama tutawaita kutoa taarifa rasmi baada ya kuwa tumepata taarifa kamili ya madaktari baada ya kukamilika kwa uchunguzi. Lakini ninachoweza kuambia katika mpaka hatua hii ni kwamba anaendelea na matibabu, na kwa hali aliyonayo tumelazimika kufanya utaratibu wa kuandaa mazingira ya kuhamishiwa Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu zaidi. Swala la kwamba uchunguzi wa kipolisi umekuwa finyu na nini ambacho chama tunasema hatua gani za ziada tutachukua, kwa sababu mazingira ya tukio hili yameshabihiana na mazingira ya tukio la kupigwa risasi kwa Mheshimiwa Tundu Lissu. Ndugu wanahabari, nimewambia hii ni taarifa yetu ya awali. Nimeuzungumzia uchunguzi kwa sababu jeshi la polisi limeuzungumzia uchunguzi, lakini limetoa taarifa ambayo inapotosha ukubwa wa hili tatizo na hitaji la mawanda mapana ya uchunguzi yanayotakiwa kufanyika. Nimesukuma jukumu kwa jeshi la polisi na vyombo vya ulinzi na usalama katika hatua hii. Kwa kuwa tukio ndo limetokea usiku wa kuamkia leo, sisi kama chama tutatafakari, tutaendelea kuangalia iwapo jeshi la polisi na vyombo vya ulinzi na usalama ama vitabadilika au la kwa namna ambavyo wanafanya uchunguzi, na tutawaita sasa kuweza kutoa Taarifa ya ziada kuhusiana na nini ambacho tunasema juu ya hitaji la uchunguzi kamili ili wahusika wote wa tukio hili waweze kukamatwa na kufikishwa mbele ya vyombo vya dola kwa ajili ya hatua za kisheria kuweza kuchukuliwa. Nimalizie kwa mambo mawili ya mwisho. Swala la ulinzi na usalama wa viongozi. Waheshimiwa wanahabari, kumekuwa na series ya matukio ya viongozi wa Chadema kushambuliwa. Ameshambuliwa Mheshimiwa Tundu Lissu na sasa ameshambuliwa Mheshimiwa Freeman Mbowe. Swali lako linauliza viongozi wa Chadema katika mazingira haya wana walinzi wangapi na utaratibu gani wa ulinzi, wanawalinda muda gani? Nikitoa taarifa hii mbele ya vyombo vya habari, manake kama hao watu wanaoitwa wasiojulikana wamekwisha malizana na wameshamuinda Mheshimiwa Tundu Lissu, wameshamuinda mwenyekiti wa chama taifa, mwenyekiti Freeman Mbowe, hatujui nani mwingine yuko kwenye orodha yao. Inawezekana kwenye orodha yao yuko katibu mkuu au yuko kiongozi mwingine yoyote wa chama. Tutakuwa tumewasaidia kujua utaratibu wa ulinzi wa viongozi wetu. Kwa hili naomba nisilizungumze katika hatua ya sasa mbele ya vyombo vya habari. Lakini wanahabari, ni vizuri mkawauliza watawala, mkaiuliza serikali, baada ya kushambuliwa kwa Mheshimiwa Tundu Lissu, miezi michache baadaye serikali hii inayoongozwa na CCM ikapeleka bungeni muswada wa marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa, na ule muswada wa sheria walioupeleka ukapiga marufuku vyama vya siasa kuwa na vikundi vya ulinzi, ukapiga marufuku vyama vya siasa kuwa na mifumo ya kuwalinda viongozi wake. Magufuli na serikali yake watueleze, je, waliamua kutunga sheria ya kuzuia vikundi vya ulinzi na usalama kwenye vyama, ya kuzuia vyama kuwalinda viongozi wake ili kutengeneza mazingira ya viongozi wa vyama kushambuliwa, viongozi wa upinzani kushambuliwa? Hili ni swala ambalo serikali ya Rais Magufuli inapaswa ilijibu. Ni vyema wanahabari mkaiuliza serikali katika mazingira haya. Lakini ambacho nawasisitiza tu Watanzania na nawasisitiza wanachadema, kwa sababu kumeulizwa na swali hapa juu ya hofu kwamba matukio kama haya hatuoni kama yanaweza kuleta hofu kwa wanachama na viongozi tunapoelekea uchaguzi mkuu. Jibu langu katika hatua hii ni kwamba wanachadema na viongozi wa Chadema hatuwezi kutishwa wala kupata hofu kwa sababu mmoja wetu ameshambuliwa. Tutaendelea kusimama tukijilinda, lakini vile vile tukijipanga kuhakikisha kwamba tunaiondoa madarakani serikali hii ambayo inashindwa kuhakikisha hata usalama wa viongozi katika jiji ambalo linaitwa makao makuu ya nchi yetu. Asanteni sana.
Nashukuru sana Katibu Mkuu kwa kauli kwa muktadha basi tumemaliza mkutano kwa siku ya leo, mpaka hapo baadaye tena. Tunashukuru sana.